Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, mahakama ya hakimu mkazi Arusha imewakuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylevester Nyegu na Daniel Mbura, hivyo wanatakiwa kuanza kujitetea kesho Ijumaa Agosti 13, 2021. Sabaya na wenzake wawili wanatuhumiwa kutenda makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika duka la Mohamed Saadi huko eneo la Bondeni jijini Arusha Februari 9 mwaka huu. Kesi ya Ole Sabaya na wenzake wawili ilisikilizwa mfululizo kuanzia Julai 19 mwaka huu, ambapo upande wa jamhuri waliwaleta mashahidi 11 na vielelezo 8. Wa kwanza katika ushahidi alikuwa Mohamed Saad, mmiliki wa Shahidi Store. Shahidi wa pili alikuwa ni Numan Jasin mwenye umri wa miaka 17 ambaye ndiye aliachiwa duka. Shahidi wa tatu alikuwa ni Machinga Ramadhani Ayubu Rashidi maarufu kama Anas mwenye umri wa miaka 26 ambaye yeye alieleza mahakama kuwa siku ya tukio baada ya kuingia dukani hapo alipekuliwa na wasaidizi wa Sabaya wakachukua simu yake na fedha zake shilingi 35,000. Lakini shahidi wa nne alikuwa ni Hajirin Saad Hajirin ambaye ni ndugu wa mmiliki wa duka hilo ambaye alieleza mahakama namna Sabaya alivyombana akitaka amuite Mohamed dukani hapo kisha akashushiwa kipigo. Shahidi wa tano alikuwa ni Sulemani Kasimu Msuya mwenye umri wa miaka 36, mfanyabiashara jirani na duka la Shahidi Store ambaye aliieleza mahakama namna alivyomuona Sabaya. Shahidi wa sita alikuwa ni Bakari Msangi mwenye umri wa miaka 38 ambaye pia ni diwani wa kata ya Sombetini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye yeye alitumia siku 6 kutoa ushahidi wake. Shahidi wa saba alikuwa ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Arusha Gwakisa Minga ambaye aliieleza mahakama namna Sabaya alivyowapeleka Numan na Hajirin kituo cha polisi. Shahidi wa nane ni mke wa Bakari Msangi, Magdalena Malia, ambaye alieleza mahakama namna Sabaya alivyomwelekezea silaha kichwani. Shahidi wa tisa ni Inspekta Evaristi Mwamengo ambaye alieleza mahakama namna alivyosimamia gwaridi la utambulisho, ambapo shahidi Bakari Msangi aliweza kumtambua mshitakiwa wa tatu kwenye kesi hiyo ambaye ni Daniel Mbura. Shahidi wa 10 alikuwa ni Dr. Ngiana Mtui mwenye umri wa miaka 28 ambaye ndiye alimpokea na kumpatia huduma ya kwanza Bakari Msangi. Lakini shahidi wa 11 ambaye ndiye alikamilisha ushahidi kwa upande wa jamhuri alikuwa ni kachero wa polisi James mwenye umri wa miaka 31 ambaye alikuwa mpelelezi wa kesi hiyo. Kesi ya Ole Sabaya inasikilizwa na hakimu Odira Moro. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.